Akitimiza hiyo ahadi ya mwisho, atasema wenzangu, watu wa Garissa, si nimetimiza ahadi zangu zote, na sisi tutapiga makofi. Kwa hivyo tunataka Mheshimiwa Rais afungue boda yetu na Somalia tafadhali. Ile ya mwisho ni mambo ya constituency na mambo ya kuhesabu watu. Sisi tunashukuru Mungu, tumekuwa wengi, tumejitolewa kuhesabiwa, tumehesabiwa, lakini vile vitu ambavyo vimetolewa wiki hii, wale ambao Nairobi imezungumzia sisi ni wengine, na jambo hili ni jambo ambalo si rahisi. Vile watu ya Nairobi wanajifungia kwa maofisi na wanajifurahisha kwa kuandika andika maneno kwa watu ambao hawajui wako hapa, sisi hatukubaliani na hatupendi na hatutakubali. Lagdera watu 50,000 hawajahesabiwa, 50,000 tumeandikiwa na 50,000 ingine nasikia wamehesabiwa kwingine. Kwa barabara story yake ni tofauti. Kwa siku kuanzia mapping, watu ya barabara waliteta ya kwamba hawakufanyiwa mapping, na komiti ya census waliambiwa, hata ndugu yangu Bwana Mwangi Meru aliandika barua Nairobi ya kwamba watu ya barabara hawakuhesabiwa kwa mambo ya mapping. Wakati ilikuja census walipewa 56 enumerators badala ya 350 enumerators. Tulicomplain, tulienda kotini. Kotini ikaamua 29 August ya kwamba wale watu wa barabara wahesabiwe na waongezewe enumerators. Serikali imeleta ndege moja hapa iko na GSU watu 50 kama enumerators. Walibebwa na lori wakapelekwa barabara. Walikuwa watu wazuri, walikaa vizuri, lakini hawakuhesabu mtu kwa sababu walikuwa na siku moja only 30th December, 30th August. Sasa wametoa baada ya kusema ya kwamba barabara hatujahesabu iko shida, wao wamesema ya kwamba barabara iko na watu 32,000. Ikuonyesha ya kwamba watu wetu wote hawajazaliwa na wamekufa na hatujaona kaburi yao. Sisi bado tutateta, tutaenda kotini, tutachallenge hii mambo yote, tutafanya demonstration,